Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Biblia inasema wazi kabisa kwamba mtu aliyezaliwa mara ya pili ni sharti aishi kwa imani, na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo ningependa utambue kwamba kufikiri kwako kuna athiri moja kwa moja imani yako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Fanya basi maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo basi inabidi uwe mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Napenda kutoa shukrani kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kuweza kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kwa njia ya redio ama iwe kwa njia ya mtandao. Kazi yenu ni njema sana. Kumbuka vipindi vinakuja kila siku, na kwamba kila mara unapoenda kumhamasisha mtu aje asikilize, unakuwa umefanya kazi ya uinjilisti. Kumbuka agizo la Bwana wetu Yesu Kristo lina sura mbili. Sura ya kwanza ni kwenda kuhubiri injili kwa kila kiumbe, na sura ya pili ni kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Kwa hiyo rafiki, kila mara unapohamasisha mtu kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli, unakuwa umetii kwa vitendo kile ambacho Bwana Yesu aliagiza. Kumbuka, mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Kwa hiyo unapochukua hayo mafundisho ukaenda ukawafundisha wengine, ama unapohamasisha wengine wakaja wakasikiliza, basi unakuwa umekubali na kutii. Na Biblia inasema kukubali na kutii utakula mema ya nchi. Kwa kila mara unapofanya hivyo, maana yake ni kwamba unafungua mlango mkubwa sana wa kibali cha upendeleo, wa favor kutoka kwa Mungu. Na kwa maana hiyo basi, hongera sana, endelea na kazi yako hiyo. Wale wanaofanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli pamoja na mimi na timu yangu, tunasema asante sana. Kazi yenu ni njema, tunaitambua. Endeleeni kutia bidii. Pia tunashukuru kwa ajili ya wale wote ambao wanatoa fedha kwa ajili ya kuchangia kulipia gharama za redio. Hakika kazi yenu ni njema. Maisha yanabadilika. Maisha yanabadilika, watu wanabadilika. Kwa hiyo endeleeni, msikate tamaa, endeleeni, piga simu, waambie watu wengine kwamba yes. Kwa sababu gani? Kila fedha yako unapoitoa inabadilisha maisha ya mtu. Lakini usitoe tu alafu ukaacha kuhamasisha wengine. Toa, lakini wakati huo huo hamasisha. Nikumbushe tu kwamba tutakuwa tuna semina. Semina inaanza siku ya kesho kama nilivyokuwa nimesema, ni tarehe 29 mwezi wa 9 mpaka tarehe 7 mwezi wa 10 tutakuwa pale Arusha, na tutakuwa na wakati mzuri. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pamoja na mimi mwenyewe na timu yangu tunakukaribisha katika semina hii. Kwa hiyo kama uko katika mkoa wa Arusha ama mikoa ya jirani, tunakukaribisha katika semina. Lakini pia inawezekana unanisikiliza lakini una ndugu jamaa na marafiki wako Arusha, aidha wanahitaji kujifunza ama wanahitaji kuponywa, wanahitaji kufunguliwa, basi hebu fanya jukumu la kupiga simu na ama watumie ujumbe, waambie kwamba semina inaanza Arusha kuanzia tarehe 29 mwezi wa 9 mpaka tarehe 7 mwezi wa 10. Kwa hiyo afanye mpango aweze kuhudhuria, hata kama hawezi siku zote, lakini aje. Kila siku tutakuwa tukihudumia na kufungua watu. Kila nitakapokuwa nikifika mwisho wa semina nitakuwa tukifungua watu. Inaanza jioni. Tutakuwa tunaanza takriban mitaa saa 9, saa 10, alafu saa 10 na around saa 10 na nusu nasimama pale. Basi mambo yanakwenda vizuri, tunakwenda mpaka saa 12, baadaye tunaanza kuhudumia wagonjwa. Kwa hiyo hebu fanya bidii hiyo. Niseme tena kwa wale ambao wangependa kuunganishwa katika group linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo ambalo liko katika WhatsApp, basi namba ni 0764 500 242, 0764 500 242, 0764 500 242. Tuma tu ujumbe mfupi sema niunge, alafu utaunganishwa. Okay, tunaendelea na somo letu, na bila kusahau Babati tunakuja baada ya Arusha. Babati tunapiga team, tunatia team, tunapiga kambi, tutapiga mikutano Mtukaa, Mamire, Mwinkasi, Mweka na kule Ndakisu tutaenda na vijiji vingine. Yani Babati yote tunaigeuza inakuwa Neema na Kweli. Kwa nini? Lazima watu wawe wanafunzi wa Kristo. Sio watu wa Yesu hakuokoa watu wawe wanafunzi wa Musa, aliwaokoa wawe wanafunzi wa nani? Wanafunzi wake.
Martin Luther alivyoleta mageuzi katika kanisa, hakuleta mageuzi watu wawe wanafunzi wa Musa, alileta mageuzi ili watu wawe wanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo sisi tunagonga vitu vya Martin Luther, tunagonga vitu vya Kristo, tunagonga vitu vya kina Paulo, vya kina Petro. Tuko sawa sawa? Yes. Lazima mambo yakae sawa sawa. Tuko sawa sawa? Najua kuna mambo mengine mengi sana kwa wale sijui kama wengine wanajua historia ya kanisa kwa kiasi gani. Kuna labda niachie tu hapo, wakina Teresa of Avila, wakina Madame Guyon, Wakatoliki watakuwa wanawajua hao watu. John of the Cross, Yohana wa Msalaba, wote wanajua hao watu walikuwa hawajakumbatia Torati, walikuwa wamemkumbatia Yesu Kristo. Ndicho kazi ambayo tunakuja kufanya. Somo letu linaitwa Rafiki wa Yesu, na tuna kichwa kidogo cha somo kinazungumzia uzima wa milele. Hivyo basi moja kwa moja tuende kwenye Yohana 15 alafu mstari wa 13 hadi wa 15. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nawaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Sasa mstari wa 14 Bwana Yesu anasema hivi. Anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Na tunafahamu katika waraka kwanza wa Yohana 3:22 na 23 anasema kwamba kuliamini jina la Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi ndio amri tuliopewa. Na tumekuwa tukiangalia sasa hivi takriban wiki tatu kwamba nini maana ya kuliamini jina la Yesu. Kwa nini ametuambia tuliamini jina lake? Tukaona tukiliamini jina la Yesu, yeye anakuja katikati yetu tunapokutanika. Tukiliamini jina la Yesu basi dhambi zetu zinakuwa zimeondolewa. Tukiliamini jina la Yesu tunapata nini? Tunapata uzima. Kwa hiyo twende kwenye Yohana 15, sorry, Yohana 20 mstari wa 30 hadi 31. Yohana 20 mstari wa 30 hadi 31. Alafu tutaangalia mambo machache hapa kidogo, alafu mambo yanakaa vizuri kabisa. Tunataka tuhitimishe hii kitu alafu tuingie kwenye uwanda mwingine kabisa. Yohana 20 mstari wa 30 hadi 31. Haleluya. Najua unapatapata vitu. Anasema hivi, basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki. 31. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Muwe na uzima kwa jina lake. Muwe na uzima kwa jina lake. Sasa nataka nikuchallenge leo hii. Nataka nikuchallenge leo hii. Nataka nikuchallenge leo hii. Leo nataka nizungumze na wewe unayesema kwamba wewe ni mwana wa Mungu, wewe umezaliwa mara ya pili. Twende kwenye Yohana 3:16 hadi 18. Yohana 3:16 hadi 18. Anasema hivi, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. 18. Amwamini yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Swali langu ni hili kwako rafiki. Sasa nataka tutie hivi vitu kwa vitendo. Leo tunamalizia iko hivi, na nasikitika of course Jumapili iliyopita sikuweza kuombea wagonjwa, maana ilikuwa nimeng'ang'ana na kitu. Oh, hallelujah. Kwa hiyo kesho wagonjwa popote walipo waambie kabisa wakae, kesho tunapiga kitu mwanzo mwisho. Okay. Iko hivi rafiki. Anasema amwaminie hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Sasa sikiliza, tuliona wiki iliyopita ukisoma Matendo ya Mitume 10:43 kwamba kila aaminie jina la Yesu dhambi zake zinaondolewa. Wengine inawezekana hamkumbuki. Kwa hiyo kwa kuwa hamkumbuki, ngoja niwakumbushe. Alafu tutarudi tena hapa. Haleluya. Twende Matendo ya Mitume mlango wa 10 alafu mstari ule wa 43, naenda moja kwa moja kwenye pointi. Petro anasema hivi. Ama naanza 42, kwa nini? Anasema akatuagiza, yani Yesu, tuwahubiri watu na kuwashuhudia kuwa huyu ndiye aliamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. 43. Huyo manabii wote hushuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Swali langu ni hili rafiki, je, unaamini jina la Yesu ama uliamini?
Najua unaniambia Yesu mwalimu naliamini. Okay, kama unaliamini kufuatana na maandiko, dhambi yako ipo ama imeondolewa? Tunafahamu kufuatana na maandiko dhambi yako imeondolewa. Kama ndio hivyo basi, sasa twende moja kwa moja tuende kwenye Yohana 3:18. Twende kwenye Yohana 3:18 tena. Yohana 3:18 anasema hivi: amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa anasema anayeliamini jina la Yesu hahukumiwi. Kwa nini? Kwa sababu dhambi yake imeondolewa. Asiyeamini jina la Yesu amekwisha kuhukumiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu dhambi yake bado ipo. Sasa swali langu ni hili. Wewe unayenisikiliza, je, umezaliwa mara ya pili? Unaniambia ndio. Okay, je, unaliamini jina la Yesu? Unaniambia ndio, naliamini jina la Yesu. Swali langu ni hili. Usiku wa kuamkia leo, uliomba msamaha wa dhambi zako kabla ya kulala? Ulitubu? Ulimuomba? Uliungama? Uliungama dhambi zako? Naona wengine wanaponiangalia wanasema, "Ii, mwalimu, sasa utakuwa ni Mkristo namna gani kama unalala bila kuomba msamaha wa dhambi?" Sio tu kwamba niliomba msamaha wa dhambi kabla ya kulala, lakini hata nilipoamka asubuhi nikaomba msamaha wa dhambi zangu. Tena nikaomba msamaha kwa ajili ya ndoto mbaya nilizoota. Okay. Kwa hiyo hauliamini jina la Yesu. Mwalimu, naliamini jina la Yesu. Okay, kama unaliamini jina la Yesu, inakuwaje tena unatubu, unaomba msamaha wa dhambi zako? Ukiliamini jina la Yesu, dhambi yako inakuwaje? Dhambi inakuwa imeondolewa. Kama hauliamini jina la Yesu, dhambi yako inakuwa bado unayo. Kwa hiyo swali langu ni hili, unaliamini jina la Yesu au hauliamini? Unasema naliamini. Kama unaliamini, dhambi yako ipo ama imeondolewa? Unasema dhambi imeondolewa. Kama dhambi yako imeondolewa, huwa unaomba msamaha wa kitu gani kama dhambi yako haipo? Usimwangalie wa pembeni, naongea na wewe. Kwenye redio amekaa anaangalia mwenzake anasema usimwangalie baba yako wala usiangalie mume wako wala nani wako. Na kuuliza, je, unaliamini jina la Yesu au uliamini? Unasema naliamini. Kama unaliamini jina la Yesu, Biblia inasemaje? Inasema dhambi yako imeondolewa, haijaondolewa? Unasema dhambi yangu imeondolewa. Kama dhambi yako imeondolewa, huo unaomba msamaha wa dhambi ipi? Okay. Hebu niambie. Unasema wao tuliambiwa tukiziungama dhambi zetu ni mwaminifu akutusamea. Ya nilishafundisha nikawaeleza kitu gani? Sikiliza, sasa sitaki kupita huko. Swali langu ni jepesi tu. Kama nilikwambia ukimkosea Mungu mwambie samahani hapo hapo. Usipige kambi. Lakini habari sana, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda, ambazo nimesingiziwa na ambazo sijasingiziwa, zitakazokuja. Yote inaonyesha kwamba huna imani katika jina la Yesu. Ngoja nikuulize swali hili, wewe unanisikiliza. Hivi kwa mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili, kwa mtu ambaye hajaokoka, kwa mtu ambaye hajamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akiomba msamaha wa dhambi zake, akapiga magoti mbele za Mungu akamwambia Mungu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya, nilizoziwaza, nilizozinena na nilizozitenda, ninazozijua na nisizozijua, naomba Mungu unisamehe. Alafu huyu mtu ambaye hana Yesu, huyu mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili, huyu mtu ambaye haamini katika jina la Yesu akafa, anaenda wapi? Anaenda wapi? Je, anapata uzima wa milele? Wengine wamechanganyikiwa. Ngoja nirudie taratibu. Nasema hivi, una mtu anaitwa Double A. Tumuite huyu mtu double double. Sawa? Huyu mtu amekataa kuliamini jina la Yesu, lakini amepiga magoti, ameomba Mungu amsamehe dhambi zake zote alizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Na baada ya hapo ikatokea huyu mtu amekufa. Kumbuka tu sekunde chache baada ya kumwomba Mungu msamaha wa dhambi zake zote alizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda, huyu mtu akafa. Akifa anaenda wapi? Anaenda jehanamu ya moto ama anaenda kwenye uzima wa milele?
Najua wengine hamjawahi kuliwaza hilo. Tunafahamu maandiko yanasema kwamba huyu mtu anaenda jehanamu ya moto moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu hakuna jina lingine tupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Hakuna jina lingine linaloweza kusababisha sisi tusiingie hukumuni isipokuwa jina la Yesu. Hakuna jina lingine linaloweza kutuokoa na moto wa jehanamu isipokuwa jina la Yesu. Hakuna jina lingine linaloweza kutupatia uzima wa milele isipokuwa jina la Yesu. Kwa hiyo kama huyu mtu pamoja na kuomba msamaha wa dhambi zake alizofanya kwa kuwaza, kunena na kwa kutenda, maombi hayo yameshindwa kumpa uzima wa milele, yameshindwa kumwokoa na moto wa jehanamu. Kwa nini wewe uliyezaliwa mara ya pili, ambaye umeokoka leo hii unajidanganya kwamba uhusiano wako na Mungu, kwamba uzima wako wa milele unategemea maombi yako ya rehema badala ya kutegemea imani yako kwa jina la Yesu? Okay, ngoja nikakuonyeshe kuna mtu mmoja alikuwa na tabia kama ya walokole. Matendo ya Mitume 10. Alafu nitakuonyesha na mwingine ambaye alitia imani katika jina la Yesu, na huyu Kornelio ametia imani katika nini? Katika matendo yake. Ngoja tuone nini kimetokea. Matendo ya Mitume 10. Naanza mstari wa kwanza. Anasema palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua. Sikia CV yake, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Kwa hiyo mtaua, mchaji wa Mungu, anatoa sadaka nyingi na anamwomba Mungu daima. Akaona katika maono ya waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda. Na yule malaika aliyesema naye akisha kuondoka, Kornelio akaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja, mtu mtaua katika wale waliomhudumia daima. Na alipokwisha kuwaeleza akawatuma waende kwa Petro. Tuko sawa? Kwa hiyo pamoja na kuwa mchaji wa Mungu, pamoja na kwamba kuwa mtaua, pamoja na kwamba kuwa anatoa sadaka nyingi, pamoja na kwamba kuwa anaomba sana, bado anaambiwa amepungukiwa. Alichopungukiwa ni nini? Petro anaenda, anaitwa, anakuja, anamueleza huyu mtu. Angalia hii hapa. Naanza mstari wa 34. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua, lililonenwa katika Uyahudi wote, likianzia tangu Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohana. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Basi na sisi tu mashahidi wake. Anaelezea, ukisoma pale mbele mstari wa 42 anasema, akatuagiza, yani Yesu, tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu kuwa awe mhukumu walio hai na wafu. Huyo manabii wote wameshuhudia kwamba kwa jina lake kila muamini atapata ondoleo la dhambi. Petro alipokuwa akisema maneno haya, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Kwa maneno mengine, ilibidi wahubiriwe habari za Yesu ili waliamini jina la Yesu waweze kupata wokovu. Tabia yao njema, tabia njema ya Kornelio, uchaji wa Mungu, kutoa sadaka, kuomba, utauwa wake haukumsaidia kumpa uzima wa milele. Lakini wakati huo huo, twende Luka. Twende kitabu cha Luka mlango wa 23. Alafu tutaanza mstari wa 39. Yesu yuko msalabani katikati ya waizi wawili. Na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? 41. Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tumepokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amin amin nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Huyu mwizi Anasema, Yesu nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Kumbuka, itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Mwizi haungami dhambi zake hapa. Wengine wanasemaga, mwalimu hamna, alipokubali kwamba wao ni waizi ilikuwa ni kutubu. Okay, nenda mahakamani, umeshtakiwa kwamba umeiba, alafu ukiri mbele ya hakimu useme nakubali mimi ni mwizi, alafu uone kama utaachiwa. No, kilichofanya huyu ndugu akaingia peponi na Yesu, akaingia paradiso na Yesu, ni kwa sababu aliachilia imani yake katika jina la Yesu. Inawezekana wakati Yesu akihubiri injili, huyu jamaa alikuwa akipita anaiba kwenye mifuko ya watu. Kwa hiyo akasikia injili ya ufalme wa Mungu, akaona miujiza iliyofanyika na Yesu. Ndio anasema, Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Maanake najua wewe umeitwa kuwa mfalme, najua wewe ni masihi wa Bwana. Kwa hiyo alipoliitia jina la Bwana akaokoka. Kwa hiyo kinachotuokoa na kutupa uzima wa milele sio matendo. Huyu mwizi alikuwa ni mwizi, wala hajapata hata fursa ya kuungama dhambi zake na kuomba msamaha kwa maneno. Naomba unisamee Yesu dhambi nilizozifanya kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda. Kweli niliiba, sasa naomba unisamee. Hatuoni hiyo. Anasema tu, Yesu nikumbuke. Yesu anaambia leo hii utakuwa pamoja nami. Sasa maana yake nini? Ninachotaka kuambia ni kwamba jifunze kutia ujasiri katika jina la Yesu. Jifunze imani yako, mwenendo wako na Mungu utegemeane na imani yako katika jina la Yesu. Hakikisha una focus, hakikisha umejikita. Yes, ukikosea muombe Mungu samani kwa sababu ni swala la kiungwana, lakini kinachokupa uhusiano na Mungu ni jina la Yesu. Kinachosababisha dhambi yako iondoke ni jina la Yesu. Kinachosababisha wewe upate uzima wa milele ni jina la Yesu. Kinachosababisha Mungu ambatane na wewe ni jina la Yesu. Kinachokufungulia mbingu ni jina la Yesu, sio kwa sababu ya tabia yako ama dhehebu lenu. No. You see, kwa hiyo ukikosea unamwambia Mungu nisamee, naomba unisamee, ni swala la uungwana. Si, hayo maneno yako hayakuondolei dhambi. Kinachoondoa dhambi ni imani katika jina la Yesu. Hayo maneno yako hayakupi uzima wa milele. Vinginevyo tusingekuwa na haja ya Yesu kuja. Ndio maana huwa nakerwa sana na wachungaji na watumishi wanaoenda kwenye mazishi, alafu wanahubiria watu kwamba huyu ndugu alikuwa na matendo mema, kwa hiyo sasa hivi yuko mbinguni. Unadanganya watu, mtumishi wa Mungu. Ingekuwa ni matendo mema yanawapa watu uzima wa milele, Kornelio asingeambiwa atume mtu kwenda kumuita Petro aje amhubirie habari za Yesu. Angekubaliwa straight, sababu kwamba alikuwa ni mtaua, mchaji wa Mungu, anaomba Mungu daima, anatoa sadaka nyingi, bado hakukubaliwa mpaka alipoliamini jina la Yesu. Inakuonyesha kwamba matendo yako hayakupi uzima wa milele. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, na hii haikutokana na nafsi zetu, ili mtu awaye yote asije akajisifu kwa sababu ya matendo yake. Kwa hiyo ninyi mnahubiri kwenye mazishi, mnasema kwamba huyu mtu amemaliza vizuri, alishiriki meza ya Bwana, mwenendo wake ulikuwa mzuri, wewe ulibakia mwenendo wako ukoje? Ukifa leo hii utaenda wapi? Acha kudanganya watu. Waambie watu ukweli. Huyu ndugu alikuwa amempokea Yesu Kristo. Kwa kuwa imani yake ilikuwa katika jina la Yesu Kristo, anao uzima wa milele. Leo hii tunavyozungumza yuko mkono wa kuume wa Baba pamoja na Yesu Kristo. Wewe ambaye hauna Yesu, ukifa leo hii jua utakwenda jehanamu. Kama hutaki, mpokee Yesu Kristo ya Bwana Mwokozi. Usimumunye maneno. Tunadanganya watu hapa. Ndio maana watu wakaa kwenye misiba wanatuangalia wanasema hawa wanafiki kweli kweli, wanazungumzia matendo mema. Mimi najua mchungaji anayehubiri hapa ana roho mbaya kuliko nyoka, alafu anatuambia matendo mema. Matendo mema yapi? Huyu marehemu aliyekufa hapa tunajua alikuwa anachukia majirani zake kama nini, anatuambia si acha hiyo kitu, waambie hakuna jina lingine tunaloweza kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Hakuna namna nyingine ya kupata uzima wa milele isipokuwa jina la Yesu. Yes, nikikosea nitaomba msamaha. Msamaha sio unaonipa mimi kukubalika mbele za Mungu. Kinachonipa mimi kukubalika mbele za Mungu ni imani yangu katika jina la Yesu Kristo. Ni damu ya Yesu Kristo iliyonisafisha ikanitakasa milele, sio tabia yangu njema. Sasa kwa sababu nina uhusiano na Mungu na Mungu anakaa ndani mwangu, automatically tabia njema, tabia ya kiungu inazaliwa ndani mwangu. Ndio maana nakuwa nina tunda la Roho ambalo nini? Upendo, furaha, amani, utu wema, uvumilivu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kama unataka tunda la Roho Mtakatifu katika maisha yako, hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo. Fanya maombi yafuatayo ili uweze kumpokea Yesu Kristo na kutia imani yako katika jina lake. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Asante kwa upendo wako. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi yangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Sasa hivi ujasiri wako uko katika jina la Yesu. Una uzima wa milele kwa sababu ya imani yako katika jina la Yesu. Dhambi zako zimeondolewa kwa sababu ya imani yako katika jina la Yesu. Na kukabidhi mikononi mwa Yesu Kristo na jina lake, ambaye ana uwezo wa kukutunza ukawa salama kabisa mpaka siku atakapokuja. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tufurahi, tusherehekee pamoja na wewe, pamoja na walioko mbinguni. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka Yesu ni Kristo.